Wananchi hawahitaji soko, wanahitaji kukusanya hela, wamekopa mabenki.
Mwenyekiti, taarifa.
Unakuja unawahamisha unawapeleka mjini. Acha kunipiga taarifa bwana, ngoja nizungumze.
Mheshimiwa Msukuma.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano mzuri huko Mwanza, kataa haya maandiko ya kuboresha masoko.
Mheshimiwa, mwachie aendelee.
Masoko ni mapambo ya miji, watu tunataka kutengeneza miradi mikakati.
14.
Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kama kuna kitu ambacho serikali hii inafanya na watu wataikumbuka, tujengeeni reli, tujengeeni majengo mazuri.
Taarifa mwenyekiti.
Hata ukinipiga taarifa.
Mheshimiwa Msukuma, Mheshimiwa, msubiri akupe taarifa tumsikie. Haya, Mheshimiwa Stanislaus.
Taarifa kidogo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda tu kumpa taarifa mzungumzaji mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Msukuma. Stendi ya Nyegezi gharama yake na design ni bilioni 14 peke yake na sio bilioni 70. Nashukuru mwenyekiti.
Nashukuru kwa taarifa. Nimesema mwenyekiti, kuna miradi mitatu: bilioni 14 stendi ya Nyegezi, bilioni 21 soko, bilioni 20 na kitu Ilemela. Sasa hiyo ni shilingi ngapi? Lakini niulize mwenyekiti, hii stendi ya bilioni 14 ina miaka 7 tu toka imefunguliwa. Wakati inafunguliwa tuliambiwa stendi mpya. Sasa hivi imekuwa kuukuu, tunajenga mpya pale pale. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana tujikite kwenye matatizo ya wananchi. Hatuwezi kuwa na maandiko ya kuboresha stendi.